Wenyeji wa Wajir ambao huishi katika mazingira magumu na yanayokumbwa na ukame kwa mara kwa mara wamepata matumaini baada ya kujengwa kwa vyoo vya Ecosan ili kuimarisha usafi wa mazingira. Mradi huu unaotekelezwa chini ya ufadhili wa Benki Kuu ya Dunia umejenga vyoo katika shule mbalimbali za upili na za msingi pamoja na familia zilizo katika mazingira magumu. Afisa kutoka kampuni ya maji katika kaunti ya Wajir, Abdi Mohamed Adan, amesema mradi huu unalenga kuboresha afya ya umma katika maeneo yenye ukame.
Familia katika kaunti za Wajir zimenufaika na mradi wa vyoo vya kisasa baada ya mradi unaofadhiliwa na Benki Kuu ya Dunia kuwajengea vyoo vya kisasa kwenye maeneo yanayokumbwa na ukame wa mara kwa mara ili kuimarisha usafi wa mazingira.
The structure down there is the previous toilet that was there, and when you are using that one, it doesn't cut any transmission of disease. It's just like opening, like defecating in the open, because the houseflies will just visit the feces, then take it to your food, take it to your water. So that is why we have selected these EcoSans, these dry toilets, especially in villages where water is not that much available. They are dry toilets so that people can use it without necessarily using a lot of water. You are using open defecation, you are polluting the environment. It means your entire environment is not clean. For example, this village, if this village is 200 households and everybody defecate in the open, let's say everybody defecate a quarter even of feces per day times 200. That entire multiplied by a month, for example, you will get like 2 lorries of feces just lying within the village. It rains, all that feces will be washed into the shallow wells here, and everybody will be drinking back or eating back his or her own feces. And then you get the entire village complain of waterborne diseases. Everybody is diarrhea. You go to the facility, the register is full of waterborne disease, diarrheal disease, cholera, dysentery. These are the diseases we are cutting short.
Afisa kutoka kampuni ya maji ya kaunti ya Wajir, Abdi Mohamed Adan, amesema kuwa hatua ya mradi huo ililenga kushughulikia changamoto za usafi wa mazingira haswa kwenye sehemu zilizo na uhaba wa maji.
We have Ecosan toilet here in this household, but the project was implementing around 35 number of them, and this number were distributed evenly to the number of locations within Wajir town, and they were given to vulnerable members of the community. The vulnerables were like female-headed households, the old age people, the sick members of the family who were heading the households, and children-headed households. So when we were distributing this, those were the criteria that we have used. This family was one among the beneficiaries.
Mradi huo wa Ecosan na uliogharimu shilingi milioni 314 umeweza kujenga vyoo mbalimbali kwa shule za upili na shule za msingi pamoja na familia zilizo na uhitaji ili kuboresha afya ya umma.
Under that project we were constructing 74 number ablution blocks for 12 secondary schools and 9 primary schools, and also 35 number Ecosan toilet for vulnerable community members. So this is one of the scope of that project, the construction of on-site sanitation project, and this was evenly distributed to the vulnerable members of the community. The total cost for the construction of on-site sanitation was 314 million, 35 number Ecosan toilets.
Sebastian Maria, Undugu TV.